Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu leo kusikiliza historia ya maisha ya mtakatifu wa leo, Mtakatifu Narsis Askofu. Narsis alizaliwa mwaka 110 nchini Ugiriki. Alikwenda Israeli na kule alikutana na wafuasi wa Yesu, na baada ya kufundishwa Injili alibatizwa. Narsis anajulikana kwa fadhila na miujiza mingi aliyotenda. Mwaka 185 aliteuliwa kuwa askofu wa Jerusalem. Mwaka 198 katika sinodi ya jimbo lake alipendekeza kufuata desturi ya kanisa la Roma ya kuadhimisha sherehe ya Pasaka, lakini alipingwa na baadhi ya Wakristo Wayahudi. Wengine walimpinga kwa sababu waliogopa nidhamu yake kali katika kushika desturi za kanisa la Roma. Hivyo Narsis aliamua kujiuzulu uaskofu na kwenda kuishi jangwani. Baada ya maaskofu watatu kurithi wadhifa wake kwa nyakati tofauti, alirudi tena Yerusalemu. Akaombwa na maaskofu wa majimbo mbalimbali na waamini kuchukua tena wadhifa wake kama askofu wa Jerusalemu. Kwa sababu ya umri wake mkubwa wa miaka 110, aliteuliwa kuwa askofu msaidizi mrithi katika jimbo la Kapadokia, akimsaidia Askofu Alexander ambaye alikuwa amekwenda Jerusalem kwa hija. Hivyo akahamia Kapadokia kuongoza jimbo hilo. Askofu Narsis alikuwa mtu wa sala, tafakari, nidhamu kali katika kushika imani Katoliki na mwenye upendo kwa watu wote. Alitaka kuwepo mfumo unaofanana katika maadhimisho ya liturujia ndani ya kanisa. Ndiyo maana alipendekeza sherehe ya Pasaka iadhimishwe tarehe 1 kwa kufuata desturi ya kanisa la Roma. Mtakatifu Narsis aliaga dunia mara baada ya mwaka wa 216 baada ya Kristo. Mara nyingi anaonyeshwa kama askofu akiwa ameshika mbigili katika kuchanua na mtungi wa maji karibu naye, au akiwa na malaika anaonyeshwa akibeba roho yake mbinguni. Sikukuu yake huadhimishwa tarehe 29 Oktoba kila mwaka. Niliyekuletea historia ya maisha ya Mtakatifu Narsis Askofu ni mimi mseminari George Narsis Bahati wa kituo cha malezi ya Mtakatifu Karoli Lwanga Karanga, Jimbo Katoliki Moshi. Mtakatifu Narsis Askofu, utuombee.